Hapa mwenyekiti amekuja na amenieleza kwamba jambo la kwanza kabisa, maanake watu wana hamu, watu wana bashasha, nyuso zimefurahi. Hebu kwanza tumtukuze Mwenyezi Mungu Waislamu. Takbir, takbir, takbir! Bwana, lazima tustuane Waislamu na tujulikane tupo tunafanya nini. Hivi sasa umefika wakati rasmi wa kuja yule mhadhiri wetu mkuu ambaye watu walimwekea hamu na kuja katika viwanja hivi. Nimerekebishwa kidogo kwamba Sheikh Kasim atasubiri kidogo, baada ya kushuka shekhe huyu basi yeye ndo atachukua nafasi hii. Lakini kwa sasa namkaribisha mwenyekiti, yeye mwenyekiti ndo atakuwa na fursa hii ya kumkaribisha huyu mgeni wetu au mhadhiri wetu ambaye hivi sasa kwa muda huu mchache atakuja kutuwahi. Karibu mwenyekiti, ili uweze kuja kumkaribisha huyu mhadhiri wetu mkuu.
Alhamdulillah alladhi anzala a'zama kitabin huwa al-Qur'anul Karim min a'zami makanin huwa al-lawhul mahfuz fi a'zam shahrin huwa shahru Ramadan fi a'zami laylatin hiya laylatul qadri bi'a'zami malakin huwa al-amin Jibril fi a'zami baladin hiya Makkatul Mukarramah bi'a'zami lughatin hiya al-lughatul arabiyyah li'a'zami ummatin hiya ummatul Islam ala a'zami nabiyyin huwa Muhammadun miskul khitami wa khairun nam sallallahu alayhi wa sallam wa barak wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwat al-islam wal iman wa ya ummat al-Quran, uhayyikum bitahiyya mubarakah tayyibah min indillah, ala wa hiya salam Allahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wa eneo hili la Kijichi, ama tuna furaha ambayo haina kifani kwa sababu tumekutana kwa ajili ya Allah Jalla fi ulah, na hakuna kilichokusanya isipokuwa ni kwa ajili ya dini na mapenzi ya dini na kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mtume wake Muhammad. Wakati tulipopata mwaliko huu, hatukujua tukishafika katika viwanja hivi tutazungumza nini, mpaka tuliwasili katika viwanja hivi tukakaa katika viti ambavyo vimetayarishwa kwa ajili ya wageni na kutazama mandhar na hadhira Ndipo ikanijia maudhui moja katika kichwa changu, wasamaituha wasiya muslimin fi Kijichi. Kwa hivyo kazi yangu hii nitaifanya kwa njia ya wasia, na ninaita wasia kwa Waislamu wa Kijichi. Kwa nini tumeamua kutoa kalima ya sura kama hii yenye sura ya kiwasia? Sababu moja tu ni baada ya kusikia kutoka kwenu ya kuwa mna umoja wa Kiislamu, mna umoja wa kheri. Takriban madrasa kama 8 katika eneo hili la Kijichi, madrasa hizi zimeungana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa ajili ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni wakazi wa Temeke sote, na mimi ni mkazi wa Temeke na ni mzaliwa wa Temeke, na wenyewe wanaita TMK wanaume wenyewe, lakini sio sisi. Lakini sisi tunakubali kwa ibara hiyo, hao wenyewe hawajakosea kweli, TMK wanaume. Historia inaonyesha Temeke imebarikiwa. Historia inaonyesha katika wilaya tatu katika jiji hili la Dar es Salaam, Temeke ni wilaya inayoongoza kwa Waislamu. Si Waislamu tu, bali wanawazuoni wengi wa Kiislamu walio maarufu katika nchi hii wametoka katika wilaya ya Temeke. Mnafahamu Raisu Hayati Ulamai Almuslimin fi Tanzania, mwenyekiti na raisi wa baraza la wanawachuoni Tanzania, umoja wa wanawachuoni wa Kiislamu, wale mashekhe wanawachuoni vigogo katika Waislamu wa nchi hii ya Tanzania wametengeneza umoja taasisi. Mnajua asilimia kubwa ya mashekhe hawa wanatoka katika wilaya hii ya Temeke. Raisi wao ni Al-Sheikh Al-Allama Suleiman Ibn Imran Kilemile, ndio mwenyekiti wa baraza hili. Wajumbe sasa, Sheikh Muharram Juma Doga wa wapi? Temeke. Wajumbe wengine sasa, Sheikh Talib Ahmad yuko huko huko kwenu maeneo ya Mbagala. Wajumbe wengine Sheikh Hamid Abdullah yuko Tandika. Ukiwatazama wanapatikana katika wilaya hii ya Temeke. Hawa ni wale waliomo au waliopo katika umoja huu. Wengine hawapo katika umoja huu au hawajaingia katika kamati hii, lakini mashekh wakubwa kabisa, akina Sheikh Khamis wa hapa Mtoni, mwenye markazi iliyo maarufu inaitwa Ihya Ulumi Dini. Kwa hivyo Waislamu wa wilaya ya Temeke mna sababu zote za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mufahamu ya kuwa mmepewa neema kubwa, na hamwezi kujua neema hiyo mpaka neema itakapokuondoka. Ndiyo kawaida, neema itakuja kujulikana thamani yake mpaka itakapoondoka. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am Dawim alaiha bishukri lilahi fa inna ilaha sari'u niqam. Ukiwa katika neema ichunge kweli kweli, kwani hakika ya asi huondoa haraka neema za Allah. Dumisha neema hiyo kwa kumshukuru sana Allah. Allah ana sera, ikiwa neema yake haitoshukuriwa basi ni mwepesi wa kuchukua neema hiyo. Wasia kwa Waislamu wa Kijichi, wasia wangu wa kwanza kabisa kwenu nyinyi Waislamu walio ndani ya viwanja hivi na wanaotusikia kupitia katika maiki hizi popote pale mulipo, wasia wangu wa kwanza kwenu nyinyi al-i'tisamu watamassuk bikitabillahi wa bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza kabisa, mshikamane na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pindi mtakapokuwa tayari kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muelewe ya kwamba hakuna kuwabaisha wala hakuna wa kuwapotosha, na mtaendelea kuwemo katika njia iliyonyoka. Miongoni mwa wasia za mwisho kabisa za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika sakaratul maut, miongoni mwa mambo chungu mzima alizowasia kwetu sisi, miongoni alisema ala inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada kitab Allahi sunnati. Anasema jamani, naondoka, umma wangu naondoka kuherini, sijakuacheni urithi wa aina yoyote, sijakuacheni majumba, sijakuacheni viwanja, sijakuacheni mali, sijaacha katika akaunti za MBC, CRDB, NMB, sijaacha chochote humo mimi, ila mimi nimekuacheni vitu viwili tu, mkiwa tayari kushikamana nazo hivyo vitu viwili hamtopotea baada yangu milele. Cha kwanza kabisa akasema kitabu Allah, kitabu cha Allah, kitabu cha Allah. Nani anajua kitabu cha Allah inakusudiwa kitabu gani? Wanafunzi mnajua kitabu cha Allah inakusudiwa kitabu gani? Qur'ani tukufu. Wakati tunazungumza na mwenyekiti Sheikh Abdul Shakur, akawa anatupa picha ndogo ya umoja wenu huu, alituambia ya kuwa katika huu umoja mliwahi kufanya mashindano ya kitabu cha Allah, mashindano ya Qur'an katika viwanja hivi hivi, si ndivyo mashekhe? Sasa hii inaonyesha ni mwelekeo mzuri, na hii inaonyesha ni picha iliyo nzuri kwa Waislamu wa Kijichi kuwa na umoja wa madrasa 8, lakini tutegemea insha Allah baada ya muhadhara huu, badala ya kuwa madrasa 8 ziwe madrasa 80. Ndugu zangu, hata wasanii wa filamu wana umoja. Si mliona alikufa mmoja wapo juzi, wote walipagawa na wote walihudhuria katika mazishi. Hata wachezaji wa mpira wana umoja, hata wana wa muziki wana umoja. Kwa nini watu wa Qur'ani msiwe na umoja? Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 3 Alu Imran, Allah jalla fi ula, ametoa amri na akakataza jambo ndani ya aya hiyo moja pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Allah nyote, shikamaneni na kitabu cha Allah nyote, shikamaneni na dini ya Allah nyote, wala tafarraqu, wala msifarakiane. Na Allah anaonyesha, anathibitisha msemo wa Kiswahili, umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Allah anasema wala tanaza'u fatashalu watadhhaba rihukum, msigongane, msifarakiane, kwani faraka siku zote zitapelekea nyinyi kufeli na nguvu zenu kupotelea mbali. Moja ya mambo ambayo maadui wa Kiislamu wanazitumia kwa jamii ya Kiislamu ni kujalia ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kuwa waonekane wako pamoja msikitini, katika mihadhara mbalimbali, katika darasa mbalimbali, lakini nyoyo zao zimetofautiana. Moja ya mambo ambayo yamepelekea masahaba wa Mtume Muhammad kufanikiwa ni kupendana. Hatuwezi kushikamana sisi kama madrasa za Qur'ani na walimu wa Qur'ani na wanafunzi wasomi wa Qur'ani ikiwa hatuna mapenzi baina yetu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sa'ir aljismi bisahri walhumma. Mfano wa waumini wa kweli katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, kwa katika kuenziana kwao, wanatakiwa wawe kama mwili mmoja. Mwili mmoja, ungo kikiuma ujue mwili mzima unakosa raha na furaha na unapata homa. Sikitika juzi, wiki mbili tatu zilizopita, na ndio ilikuwa ni khutba zetu za Ijumaa, takriban Ijumaa mbili katika mimbar za Ijumaa, kuzungumzia huu msiba uliotokea, msiba ambao umepewa nafasi na sura kubwa tofauti na muhusika alivyo, mpaka unajiuliza ana kipi cha ziada mpaka ardhi nzima na Dar es Salaam nzima inatikisika. Ni nani yule kafiri mwenye kutangaza Bible katika picha zake na filamu zake? Leo inafika sehemu watu wanapoteza fahamu kwa ajili yake. Why? Kwa nini amekufa haraka? Mkataba na Mungu wewe. Na kamera zetu za kihabari za Kitanzania jinsi ilivyokuwa ni kamera ambazo kwa Waislamu, manake ni unyanyapaa kwa Waislamu, wanatafutwa wale wenye sura za Kiislamu. Sikitika kumwona dada mmoja wa Kiislamu mashekhe kavaa niqabu, eti niqabu, kasogozewa kamera kavua, hatukumwona, tunasikitika. Nikasema hii niqabu ya kubabaisha. Laiti angelivaa vazi la Kiislamu ndani ya moyo wake. Lakini tukatazama baibui alilolivaa ndo lile la kupeleka kwa fundi, libane huku, huku likuze, huku lifanye hivi. Tunaona huyu ndo wale wale tu. Zangu Waislamu, na umoja wa madrasa hizi na wazazi kwa ujumla. Qur'ani ndio suluhisho. Mtoto yote aliyesoma Qur'ani, hakika ile familia ni familia ya neema tupu. Sikilize hadithi ya Mtume, ewe mzazi wa Kiislamu. Na mimi nawapongeza sana akina mama wa Kiislamu wa Kijichi, wa Dar es Salaam na duniani kote. Wanawake sasa wanawapiga bao wanaume katika mambo ya kidini. Waandishi wa habari, zeni kamera, alafu Waislamu wajionee wanawake walivyokuwa wengi, tazameni na kina baba. Hapa leo ingelikuwa ndo kaja Kanumba hapa, si mchezo. Hapo ndo aje yule mchezaji wa mpira yule anaitwa nani yule? Dada sijui shangazi sijui nani anaitwa? Kaka sijui figo maini, waje wale mshike mshike, kina baba ndo wanaongoza katika mambo hayo. Lakini leo ukiuliza madrasa hizi na umoja wa madrasa hizi na mashekhe hawa, wallahi katika vikao wanakuja kina mama. Wanaume, mwanaume anasema vipi? Anasema mama fulani, nenda wewe bwana, nitakuwa kijiweni. Anafanya nini unajua kijiweni? Draft kubwa zima, baba zima cheza draft kijiweni. Katika draft wanaoana, wanaolewa, anatoa mkewe, naingia kingi, ukinifunga nakupa mama watoto. Uislamu huu wewe kweli umekosa wivu shekhe, mnacheza ndio kutoa mkeo. Hatari jamani hiyo. Uislamu kwa pia. Leo umeonekana na madrasa kwa baba wa Kiislamu, lakini shule, mkuu wa shule andike barua katika diary kwamba mzazi anatakikana, anakwenda baba. Akakasirika na atapigilia koti moja nzuri imependeza, yaonekana aingia kimkwala mkwala shuleni pale. Madrasa amba mama nenda wewe. Mtume anasema bishara kwa mzazi atakayeenzi Qur'ani na akawasimamia watoto wake kusoma Qur'ani, kitabu cha Allah. Anasema man hafidha al-Qur'ana ulbisa walidahu yawm al-qiyamah tajan aqallu yaqutihi khairun min ad-dunya wa ma fiha. Atakayehifadhi Qur'ani, mtoto atakayehifadhi Qur'ani, wazee wake siku ya kiyama watavalishwa taji kichwani kama malikia, kama mfalme fulani, taji ambayo taji ile namna ilivyotengenezwa, kitu chake ambacho ni kidogo kwa thamani katika material yake, basi ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Na wamenukuu watu wa athari katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, mzee mmoja aligundua mashine ya calculator ya kufanyia mahesabu, kafanya fanya utundu mpaka akaweza kutengeneza, akaitoa zawadi baada ya miezi 6 kufanya utundu wake na kutengeneza na kubuni mashine kama hiyo, akampelekea Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, akamwambia hii mashine naomba ikae katika Baitul Mal, mahesabu ya zaka msiumize kichwa, tumieni mashine hii. Sayyidina Umar akafurahi sana. Na historia inaonyesha mambo yote haya duniani wa kwanza kuanzisha ni Waislamu. Ndege wa kwanza kuanzisha ni Muislamu kutoka Iraki, sijui gari Waislamu si kutoka wapi. Mambo yote haya ni Waislamu walioanzisha. Sema nguvu yetu ni ya soda, tunaanzisha alafu tunarudi nyuma, wasiokuwa Waislamu wanakuwa ni mahodari wa kuendeleza mazuri ambayo wameyachukua kutoka kwetu sisi. Saidina Umar akafurahi sana kusikia akaletewa mashine na Muislamu katumia akili ya kutengeneza mashine kama hiyo. Lakini mwishoni alimwambia mzee, kam hafidhta min suwari alquran, baba samahani, sura ngapi umehifadhi kichwani wewe? Hapa wanasema vijana wa Dar es Salaam ilikuwa ni kasheshe. Mzee anasema wallahi hata zile qul ambazo katika juzu amma ziko 4, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun, hizi qul 4 pia sizijui.
Saidina Umar akasema, laiti miezi 6 ulizozitumia kutafuta mashine na kubuni mashine, ungeliingia madrasa ukasoma Qur'ani, hizi qul 4 ungezijua. We mzee ni mzembe, mwekeni ndani, Ijumaa huyu ananyongwa. Kwa nini? Hana faida, hajui Qur'ani. Wakati mzee anawekwa ndani, Saidina Umar anakuja na farasi wake, anaelekea nyumbani kwake, anakutana na mtoto wa kiume katoka madrasa mwenye umri wa miaka 10 pengine, kashika Qur'ani. Saidina Umar alipomuona akamsimamisha farasi wake, akateremka, akambeba, ishara ya upendo na mapenzi na huruma. Akamwambia, bunayya, hal hafidhta shay'an min alquran, hivi umehifadhi chochote katika Qur'ani? Akasema hamjui kama yule ndo rais wa dunia za hizo, Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin, faruqu hadhihi al-umma wa imlaqu al-islam. Akamwambia, hivi leo nimefuta kwa mwalimu suratu Naba, amma yatasaalun. Akamwambia, umehifadhi juzu nzima? Akasema naam, leo nimemalizia mimi juzu amma. Akasema soma amma. Mtoto akaondoka na amma yatasaalun ani nabai al-azim alladhi hum fihi yakhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Akaondoka nayo, akamwambia hasbuk. Akatoa kalamu katika mfuko wake, akamwandikia kwamba mtoto huyu na familia yake wakati wowote mkiwa na shida wapitishwe katika mlango wangu bila kuwazuia mimi kama Amirul Mu'minin. Hii ndio familia kutunzwa na Uislamu. Mtoto anaondoka na karatasi na kugundua kwamba huo ndio Umar ibn Khattab, Amirul Mu'minin, waziri wa pili wa Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba ambaye Mtume akasema laiti utume ungelikuwa unaendelea, bas Umar ibn al-Khattab ndiye angelikuwa mtume baada yangu. Mtoto kwa furaha kwamba huyu ndio Umar, na hii barua maana yake mambo super. Yani leo wewe ukutane na Kikwete wa nchi hii ya Tanzania akupe business card yake tu, babangu, si mtaani na kuwa hamna kukalika tena. Kijiji itakuwa hapatoshi. Sasa Amirul Mu'minin anakuandikia barua. Kufika nyumbani yule mtoto anamkuta mama yake mzazi analia. Mama, unalia nini? Leo ni siku ya furaha kwangu na kwako na kwa baba na kwa kila mtu. Anasema baba, furaha yako ni ya muda mfupi tu. Wewe kuanzia kesho, ilikuwa ni Alhamis, wewe ni yatima kuanzia kesho. Baba yako kimbele mbele chake kampelekea Sayyiduna Umar mashine gani ili apate kusifiwa ni hodari, akapewa mtihani kwenye Qur'ani hamna kitu. Sasa amejiletea kifo, anauawa. Kumbe yule baba ndiye mtoto wake huyu mdogo. Mtoto anasema mama, usio na wasiwasi. Saa ngapi hukumu? Ni baada ya Ijumaa. Anasema basi niamshe mapema, nataka nikasali safu ya kwanza. Akaamshwa mapema, mama alimwandaa, akavaa kanzu lake, akawahi katika msikiti wa Bwana Mtume. Saidina Umar kasoma khutba, kamaliza, akatangaza kuna mtu auawe. Mzee kaletwa, kashafunikwa uso na kitambaa cha denja, anataka kunyongwa. Lakini yule mtoto anamvuta Amirul Mu'minin kanzu lake, kutazama chini, mkuta ni mtoto wa jana. Anamwambia, mara hii tumekutana jana tu, mara hii tayari umeshakuwa na shida mwanangu. Anasema tena ni shida kubwa sana, usiponisaidia katika shida hii hunisaidii tena, na sihitaji tena msaada wako. Nataka umwache huyu mzee. Amirul Mu'minin akapanik, akasema haiwezekani, huyu mzee ni mzembe, angelitaka kujua Qur'ani angelijua, lakini hana nia na Qur'ani huyu mzee, anapoteza muda wake kwa mambo mengine. Mtoto akavua kanzu akamwonyesha Amirul Mu'minin mgongo wake, kasema mgongo wangu una nini? Alama tupu za fimbo. Akasema huyu unayemwona mzembe ndio adhabu unazonipiga mimi mpaka jana ukanisifu nimehifadhi juzuu nzima. Kosa sio la baba, kosa sio la baba, kosa ni la baba wa baba. Babu hakumsomesha baba. Baba pamoja na ujinga wake huu unausema huu mzee ni mjinga, usiku anasema hamna kulala, lete juzuni kusikilize sura uifute. Hata kama anamchakachua hajui kama nimemchakachua, kwa sababu hajui. Kukawa ni majonzi na machozi katika uwanja ule. Inabidi mtoto Saidina Umar amwache yule mzee kwa heshima ya mtoto yule na Qur'ani juzu amma aliyohifadhi kichwani, na juhudi za maksudi anazofanya mzee yule kumfuatilia mtoto wake, anasoma, anafanya nini, na leo kafanya nini, na kapewa homework gani katika Qur'ani ambayo anasomeshwa na walimu wake. Saidina Umar akaomba msamaha na akatangaza kwamba basi huyu kijana mzee hato amesamehewa kwa heshima ya mtoto wake. Mtoto kama kwa baba duniani. Wallahi, enyi wazazi ambao mnajua thamani ya Qur'ani na mnawang'ang'ania watoto wenu wasome Qur'ani na mnafanya mawasiliano mazuri na walimu wa watoto wenu kwa ajili ya Qur'ani na mnawafuatilia, wallahi Qur'ani hii wanayoisoma watoto wenu siku ya Kiyama matunda mtayaona nyinyi kwanza kabla ya hawa watoto. Kuja hadithi za Mtume zinazoonyesha mtoto atakayehifadhi Qur'ani atapewa chansi na ofa maalum ya kuokoa anaowataka motoni yeye mwenyewe. Lakini leo shule ya msingi ni bora kuliko Qur'ani. Leo English, yes, no, mzungu, kala fenes ni bora kuliko Qur'ani. Kila anayepata pesa kidogo anawaza English medium, nursery school English medium, primary school English medium. Hana mpango na Qur'ani. Bali tathmini inaonyesha katika walimu Tanzania hii waliokuwa wamedharauliwa na wamepuuzwa ni walimu wa Qur'ani. Ikiwa sisi tutashindwa kuthaminiana sisi kwa sisi, kutukuzana sisi kwa sisi, mnataka nani awatukuze hao walimu na awape heshima? Na Mtume ametangaza katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi ya Uthman ibn Affan, ya kuwa mwalimu wa Qur'ani ndio mbora duniani kuliko watu wote. Wewe unamwona ustadhi? Unamwona darweshi? Kanzu ndio ile ile ya blue muda wote aliyovaa. Kanzu yako ndio ile yenye viraka, lakini ana thamani mbele ya Allah kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Hadithi hii nyote mnaijua, khairukum man ta'allama al-English. Si ndio hadithi inasema hivyo? Eti jamani, kina baba na kina mama, ni hadithi kama imenitoka, ngoja turudie tena. Khairukum man ta'allama science wa mathematics. Kumbe khairukum man ta'allama French bonjour. Mtume anasema nani mbora wetu? Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mbora wenu ni yule ambaye atajifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Leo iweje wewe umuone mwalimu wa Qur'ani hana thamani? Waislamu wa Kijichi, wasia wangu wa pili, kuweni makini na hivi vijituition vilivyoanzishwa kwa juhudi za maksudi kwa ajili ya kuvunja madrasa za Qur'ani. Watoto wanaingia wanakwenda shule saa ngapi? Semeni wazazi. Saa 1. Tena mnawaonea aibu wazee wenu. Mnaamshwa saa 11 si kwa ajili ya kuswali alfajiri, uwahi kwenda shule. Mnaficha ficha nini? Haya, ndio hiyo saa 1. Mnarudi saa ngapi?
Masaa mangapi haya? Masaa 8 katika shule ya msingi, eti asielewe masomo yalikuwa akifundishwa, anaambiwa tena arudi saa 8 aje apate masomo ya ziada. Anafundishwa nini? Majina ya malaika, mbingu saba na ardhi saba. Masomo yale yale ambayo wameshindwa kumfundisha asubuhi, eti anafundishwa tena mchana. Huko sikubabaishana, huko sikula pesa za watu kwa njia ya batil, huko sikuwafunga watoto wasiende Qur'an, wasome Qur'ani. Tena unaambiwa tuition ni lazima. Wallahi, kama kuna mzazi amemsimamisha mtoto wake kwenda kusoma madrasa, kisa walimu wa shule wanasema lazima arudi kwa ajili ya tuition, huyo amelaaniwa na Qur'ani tukufu, na Qur'ani itamsimamisha katika mahakama ya Mungu siku ya Kiyama. Hadithi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Mtume anasema wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, Qur'ani kati ya mawili kuna moja siku ya Kiyama, ama iwatetee watu na iwasifu mpaka wasamehewe kuingizwa peponi, au iwaangamize watu na iwalaani mpaka kuingizwa motoni, waliyadhu billah. Mmewahi kujiuliza kipindi cha tuition wanafundishwa nini cha ziada ambacho hawakufundishwa asubuhi? Masaa 8 wameshindwa kufundishwa na walimu wa shule za msingi, eti waje kuwafundisha masaa 2 ya jioni. Huko ni kubabaisha na kuwazuia wasiende katika madrasa za Qur'ani. Sasa mwambie baba hapo hapo, masaa 8 mwanangu yanamtosha, muda huu lazima akasome kitabu cha Allah. Muda wa madrasa ni muda mfupi, hata wakienda saa 8 kamili chukulia 8, 9, 10, 11, 12, fanya masaa 5 wako madrasa, na siamini kama wanakuwa masaa 5 wa madrasa. Shule masaa 8, hamuoni bado shule inaongoza kwa. Sisemi watoto muwatoe shule, wacheni wasome wajue na elimu ya dunia, lakini wakisharudi sasa ni haki ya Qur'ani na haki ya madrasa za Qur'ani. Tunapigwa vita jamani katika kila kona. Tumeletewa TV hizi ambazo wanawachuoni wa Kiislamu wanasema TV uharamu wake ni mkubwa kuliko uhalali wake, kwa sababu yanayoonyeshwa katika TV hizo asilimia kubwa ni haramu. Labda kitu cha maana ndugu zangu na wazee wangu ni taarifa habari tu. Taarifa habari ishe tu, utasikia tu wanaimba, huyu anakwambia hivi, huyu anakwambia hivi, huyu anakwambia hivi. Na hizi TV zilimekuja kuwapandisha watu wasiokuwa na maana, na wenye maana wakaonekana hawana maana, watu wa Qur'ani. Anasema mshairi wa Kiislamu, tamutu al-usdu fil ghabati ju'an wa lahmu adh-dha'ni yurma lilkilabi wa dhu ilmin yanamu ala at-turabi wa dhu jahlin yanamu ala al-hariri. Simba wanakufa maporini kwa njaa, lakini nyama nzuri wanatupiwa nyama wengine wasiokuwa na maana. Unakuta mtu anafuga mbwa, anamwekea steki nyama, mbwa anakula kuliko hata anavyokula yeye vizuri mwenye mbwa. Wenye elimu ya dini, watu waliobeba Qur'ani wanalala chini kwenye mchanga, yani hali yao ni walala hoi. Lakini wale wasiokuwa na elimu ya Qur'ani wanalala kwenye vitanda vya hariri. Mwaka jana amekufa shekhe miongoni mwa mashekhe wa Kiislamu, Sheikh Umar Mbigila. Si mnamfahamu shekhe? Ni bingwa katika masala ya tajwid, ahkamu za Qur'ani. Hakuna anayejua kama kafa shekhe yule, kaugua muda mrefu. Mwenyezi Mungu aijalie Qur'ani imtetee huko aliko. Hichi kizazi ambacho kiko mbele yangu ni kizazi cha kheri. Hawa ndio tunawategemea wapatikane madai humu ndani, mashekhe, maimamu waliobeba fani zote. Ana uwezo wa kuendesha ndege na huku amemeza Qur'ani yote. Ana uwezo wa kumfanyia mtu operation huku Muhimbili. Tazameni hata wanaofanya operation, Kingwendu mtindo mmoja. Hamkuwahi kusikia operation ya kichwa anafanya wa mguu? Wote wanalewa wale, wanakunywa pombe. Sasa muandae hawa wabebe elimu za aina zote. Matokeo anafanya operation na huku anasoma Qur'ani. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an, huku anafanya operation. Hebu niambie, operation utafaulu utafeli? Kizazi kinachotakiwa sasa hivi na hawa watu ni masharobaro. Wanataka watoto wetu wawe masharobaro. Wanataka watoto wetu wawe wanashtua kijoti. Wanataka watoto wetu wajiite kina Ronaldinho, kina nani, wananyoa nywele zote alafu huku juu kinabakishwa kibwenzi kama chizi. Angalia vijana waliodata, maana wamedata kweli kweli. Aljununu fununu, ndugu zangu, wandazimu kwa aina nyingi. Kitendo cha kuteremsha jinzi lako mpaka huko chini, alafu utafikiri mkanda huna, alafu jinzi umelikanyaga kwenye nyayo, umevaa kifulana mwili wenyewe utafikiri kama chelewa, alafu nywele hizo angalia sasa zilivyochanwa. Eti anachukua kwenye TV kamuona mchezaji wa mpira kanyoa vile, naye ananyoa hivyo. Kamuona superstar wa filamu kanyoa hivyo, naye ananyoa hivyo. Haya, angalia unyoaji wenyewe ambao Mtume ameukataza kupitia kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Abdullah ibn Umar, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza. Mtume wa Allah amekataza unyoaji wa qaza. Qaza ni nini? Akaulizwa, akasema halqu ba'dhi ar-ra'si wa tarku ba'dhihi, ni kunyoa nywele baadhi na kubakisha baadhi. Huko mnaita nini Tanzania? Panki, kijogoo. Sasa ndio anachukua zile foni zake anaweka mfukoni na simu kashika mkononi, anapinda hivi, anatembea hivi. Huyu si chizi huyo? Kwa nini msimtie kamba mkampeleka Muhimbili? Na anaimba yo yo uf, ah, hii natoka narudi, nasema nakula, natoka nalala, mimi nakwenda nakwambia, jamaa bonga la msanii. Yaani unamsifu kwa hayo? Eti jamii ndio mnapenda watu kama hawa waliodata? Kwa nini msiwafunge kamba mkawapeleka Muhimbili mkawapima akili? Lakini leo mtoto atoke madrasa tu awe anda nyumbani anafanya muraja zile sura alizopewa na mwalimu, asome tu sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Watu wote Qurani tayari shafanya kwa chizi huyu, kashachanganyikiwa tayari huyu. Yaani kwa kusoma maneno ya Mungu njiani, huyo ndo chizi. Umeona dunia ilivyobadilika eh? Mambo yamekuwa kinyume kinyume. Wandawazimu wanaonekana wenye akili timamu na wale wenye akili timamu ndio wanaonekana wandazimu. Jamani, vita baina ya haki na batili tokea vimeanza mpaka leo vinaendelea. Vita baina ya Waislamu na Iblisi na timu yake bado ndo kwanza vinapamba moto. Wanakaa na kutafakari namna gani tutapotosha umma wa Kiislamu. Leo kinachobaki mtu kuswali sala tano tu. Upande wa kina mama wa Kiislamu namna wanavyowataka, wamewaletea makundi, vikundi vya kina mama wanaoita nini, wajasiriamali, sijui NGO, haki za mwanamke. Kwanza kama mnajua haki za mwanamke, huyu mwanamke aliyebandikwa katika boksi za sabuni, kwa nini msiwashtaki wale wabandika wanawake katika boksi za sabuni? Hawa ndio wanaodhalilisha wanawake. Hawataki mwanamke akivaa vazi la Kiislamu, hawataki mwanamke avae jalbabu la Kiislamu. Akivaa niqabu wanawaita ninja, Mujahidina, mujahidati, siasa kali. Wanataka wanawake wa mkono juu, mkono juu, wanatufu kwenye tarabu. Nitadumu naye kwa nguvu za Manani. Umeona? Nenda juu, kazibe juu. Wapi juu? Kuna baba yako. Unamchokoza Mungu, sio? Unachokoza mamlaka ya mbingu ya saba, sio? Ndiyo jamii ambayo inayotakiwa na hawa watu. Hawa watu hawataki jamii iliyonyooka, jamii ambayo ni ya Kiqur'ani, jamii ambayo ina malezi yaliyo mazuri, jamii yenye kujua haki za wazazi, jamii yenye kujua haki za majirani, haki ya kila mwenye haki katika Uislamu. Wasia kwa Waislamu wa Kijichi. Umoja wa madrasa hizi itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa madrasa zingine katika jiji hili la Dar es Salaam. Mkaungana, mkafanya kitu kizuri, mkawaandaa watoto kiqurani, mkawafundisha Qurani, mkawahifadhisha Qurani, na mkawa mnatumia viwanja hivi kufanya mashindano ya Qurani. Hili jambo likiendelea, na tumombe Allah liendelee na lidumu, wallahi baada ya miaka kadhaa jamii ya Kiislamu ya Kijichi itakuwa ni jamii ambayo ya Kiqurani. Jambo la pili ndugu zangu, faraka. Faraka si katika tabia za Kiislamu wala Uislamu. Allah anasema katika suratu Rum, wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Msiwe miongoni mwa washirikina ambao wamefarakiana katika dini yao. Ukiona Muislamu hataki mshikamano na Muislamu mwenzake, huyu Uislamu wake una matatizo. Kidole kimoja jamani hakiwezi kuua chawa. Madrasa moja peke yake haiwezi ikatoa watoto wazuri 100% waliosoma dini yao na kujua Mola wao na mtume wao na dini yao. Mpaka watu wabadilishane khibra, watu washauriane, wawe na umoja. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulu jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na imani zenu haziwezi kukamilika mpaka mupendane. Hebu nakuombeni tuzingatie, taamalu ma'i, hebu kweni pamoja na mimi tuitafakari kidogo hadithi hii ya Mtume. La tadkhulu aljannata hatta tu'minu, sharti la kuingia peponi mpaka uwe Muislamu mu'min. Hamtoingia peponi mpaka muamini. Na sharti la kukamilika kwa imani ni kupendana. Wala tu'minu hatta tahabu, na imani zenu haziwezi kukamilika mpaka mupendane. Ukiona jamii hatuna mapenzi baina yetu, madrasa na madrasa hakuna mapenzi, msikiti na msikiti hakuna mapenzi, jirani na jirani hakuna mapenzi. Tena watu tunauswali sala tano, msikiti mmoja, pengine safu ya kwanza, hatuna mapenzi. Wallahi tunajidanganya kwa sababu imani zetu bado hazijakamilika. Mtume anasema sharti ya kukamilika kwa imani ni kupendana kwetu sisi Waislamu. Hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, Mtume anasema innal mu'mina lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'duhu ba'da, muumini kwa muumini wanavyotakiwa kuwa ni kama jengo moja ambalo limeshikamana yenyewe kwa yenyewe.
Kisha washabbaka baina asabihi, Mtume alivikutanisha baina ya vidole vyake, akasema, akafanya hivi, sema hivi ndivyo wanavyotakiwa kuwa Waislamu katika kushikamana kwao. Ndugu zangu Waislamu, muwaunge mkono hawa walimu. Wallahi leo ukiuliza hata walimu, mwalimu leo akiamua kutafuta kibarua wanaweza hawa, msiwaone wajinga. Wana khibra zao, taaluma zao, nguvu zao za kuweza kutoka asubuhi na wao wakapiga tai na mkanda nje wakaenda kufanya kazi. Lakini akisharudi tena madrasa atakaa? Sikashachoka jamani. Lakini leo ukiuliza pesa zile zile za mwaka 45 zilizopitwa na wakati, 500 kwa mwezi, imezidi sana, 1000 kwa mwezi. Na hiyo 1000 kwa mwezi ukipiga mahesabu, manake kama ni kila siku shilingi 100, hiyo 1000 kwa siku ngapi mashekhe? Siku 10. Ina maana ni chini ya 100 kwa siku mnawapa walimu. Basi toa hizo, pia ni taabu kupatikana kwa pesa hizo. Wallahi, kama mwalimu wa Kiingereza wa tuition nyumbani kwako unamlipa mshahara mzuri na posho nzuri, na kwa mwalimu wa madrasa unapuuza, wallahi wewe huna imani, na siku ya kiyama utakwenda kujibu, na Qur'ani itasimama kukudhalilisha wewe. Wal Qur'anu hujjatun laka au alayk, kusema ya Rab, muulize huyu mwalimu wa English alikuwa akimlipa 100,000, na mwalimu aliyekuwa akinisomesha mimi Qur'ani yako alikuwa akimpa 1000 kwa mwezi. Jamani, tubadilike. Man sharafa nafsahu fahuwa sharifun, mwenye kuheshimu nafsi yake na kuitukuza nafsi yake huyo ndo mtukufu. Ikiwa sisi tutashindwa kuwatukuza, hata watoto watashindwa kuwatukuza. Mtoto shekhe anaona akienda shule anatengenezewa viatu vizuri vile vyeusi, na mzazi anaamka 11 alfajiri, anamwamsha si aswali alfajiri, awai shule, anampigia wenyewe, anaita nini zile kiwe, anampigia kaptura yake pale, maana kitambani kizuri, anapigwa pasi, shati safi, begi zuri, pocket money, anakwenda madrasa, anakwenda na yebo yebo. Tena afadhali yebo yebo zifanane, moja Simba nyingine Yanga. Kaptura limechanika, suruali na viraka 20. Mtoto anaomba, wenzangu wanapendeza, nataka kiremba, nataka kanzu, nataka uniform ya madrasa. Mzazi asema hana hela. Sasa mtoto anapima, wana akili amsione hivi, anapima, hii shule ina maana sana, kwa sababu siku ya wazazi wakiitwa tu baba lazima aende. Siku ya wazazi madrasa anaenda mama. Baba si ndio mwenyewe mfalme, mbona aendi huku huku kuchovu? Jamani, mtawapelekea hawa watoto kukata tamaa na kupuuza kitabu cha Allah na wanaosomesha kitabu cha Allah. Ni wasia chache kwenu nyinyi, mshikamane na muendeleze huu mshikamano. Madrasa zote, wanafunzi, wazazi, umoja wa Waislamu wote katika eneo hili, mshikamane jamani. Mtoto atakayeweza kusoma Qur'ani, akaielewa Qur'ani, akalelewa kiqur'ani, atakuwa ni mtoto mwema, si kwako, kwa jirani, kwa rafiki yake, popote atakapokwenda hatobadilika. Aisha alipoulizwa tabia za Mtume alisema kana khuluquhu alquran, tabia za Mtume ilikuwa ni Qur'ani tupu. Someni Qur'ani mtakuta ndio tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho kabisa naomba niwaambie jambo moja, walimu wa madrasa. Alhamdulillah, taasisi yetu sisi iliyopo Temeke, na kama tulivyokuambieni sote sisi ni wakazi wa Temeke, kasoro nyinyi mko Kijichi na sisi tuko Temeke ya Yombo na Mwembeyanga. Tuna taasisi kidogo alhamdulillah, sasa ina Allah anaijalia inakuwa kuwa huwa tunaandaa mashindano ya Qur'ani kila mwaka katika viwanja vya Sabasaba, kwa sababu sisi watu wa Temeke hakuna haja sisi kukimbilia Diamond sijui ukumbi gani sijui wa mjini huko, tukagonga watoto wakagongwa na magari bure huko. Sisi tunakuja ukumbi wa Sabasaba, kuna ukumbi mzuri, tena ni kumbi nyingi kabisa. Madrasa hizi tunawakaribisha na tutakupeni nafasi ya kushiriki katika mashindano ya Qur'ani ambazo inaandaliwa na taasisi yetu Al-Hikma, Markazul Hikma Al-Khairi, katika kila mwaka, katika kila mwezi wa Ramadhani.
Kwa hivyo mkiwa mmejikuta sasa mshakuwa tayari, mmejiandaa, mulete maombi haraka tuone tunafanyaje, na hawa wakaweza kushiriki, wakapata changamoto, wakapata tashjii na hamasa, asa Qur'ani ikaendelea kusonga mbele insha Allahu Taala. Nimalize mwisho kwa kukwambieni ya kuwa miongoni mwa neema watu wa Temeke tuliopewa sisi, tuna shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Abu Luqman Sheikh Alhadi Musa. Wa wapi huyo? Kinondoni? Mimi sijasikia hiyo. Haya sasa, hiyo pia nakumalizieni, maana nilikutajieni neema ya Waislamu au wa wilaya Temeke kama Allah alivyotujalia kuwa na madaris, kuwa na marakiz ya Kiislamu, Markazul Masri Al-Islami Al-Masri iliyopo Chang'ombe, ambapo ndo sote tumesoma huko, mimi Sheikh Al-Hadi, mashekhe chungu mzima iko Temeke, kina Sheikh Kilemile, mashekhe wakubwa wanawazuoni wa Kiislamu wako Temeke. Sasa nyinyi mnajionea nyuma yangu yuko shekhe wa mkoa, ina maana sisi sote tuko chini yake, si ndio? Si ndio maana yake mashekhe wa mkoa, mashekhe wote wako chini yake. Kutoka wapi naye? Temeke. Tena mkaniambia nyinyi pia watu wa Kijichi mnapata bahati, shekhe miongoni mwa manyumba zake yuko hapa nyuma na nyinyi tu. Kwa hivyo mimi naomba niishie hapa, ili MC na yeye aweze kutusomea ratiba na aweze kumkaribisha shekhe kama ambavyo ratiba inavyoonyesha. Naomba muyafanyie kazi haya ambayo tumewakumbusha kwa ajili ya Allah na mtume wake, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wenye kusikiliza maneno mazuri na wenye kuyafanyia kazi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, raha sio raha? Kunja ngumi Muislamu, kohoa kidogo. Takbir, takbir, takbir! Bwana, lazima tujionyeshe Waislamu kwamba tupo na tunafanya nini katika viwanja hivi vya Mwanamtoti. Waislamu, mimi nisingependa kuongeza lolote katika yaliyoongewa, maneno ambayo yalikuwa yanapendeza kuandikwa hata kwa wino wa dhahabu, ili mradi kutunza kumbukumbu sahihi zilizopo. Nilisema toka mwanzo kwamba kila mtu akae sawa sawa kupokea kile kitachoongelewa katika viwanja hivi ili tuweze kufaidika. Nachochelea kwamba kuna watu hapa katika viwanja hivi wataondoka na hasara baada ya kupata faida.
Patikana aliyokusudia Mtume Muhammad. Waislamu, mimi nimeambiwa nina dakika zangu 10 tu, na naomba nilinde sana muda wa dakika 10 kabla sijaendelea na mambo mengi zaidi. Kwanza namshukuru shekhe amefika, namshukuru na shekhe aliyetoka hapa karibu. Mimi nadhani mara ya kwanza kuwaona katika uso wangu haswa shekhe, lakini shekhe nadhani Ijumaa nilimuona. Kwa hiyo kwanza na mimi nataka kuwapongezeni Waislamu mlioitikia darasa hili pamoja na kutufariji ili kuwakaribisha wageni wetu, kujua na sisi watu wa mji tuna umoja vile vile. Swalieni Mtume. Mimi nimepewa jambo moja kwa ajili ya Allah. Swalieni Mtume. Na jambo hilo nimesimama mbele yenu hapa watukufu Waislamu, nadhani wapo na wale wasiokuwa Waislamu, kama alivyoeleza shekhe hapa, nia ya wale wasiokuwa Waislamu basi ni kuwatenza nguvu wale Waislamu. Uislamu haubomoki, ila tunatenzwa nguvu. Kama ilikuwa tunanyanyuka hatua moja, basi tunarudishwa sifuri kila siku. Hii ndio mshabaha mimi nilichofuata katika maneno yake matatu. Moja anasema masaa 8 shule, masaa 3 darasa. Na wallahi inasikitisha, walimu wote wa madrasa hakuna hata mwenye shavu aliyetoa hapa. Afadhali hata mie muhadhiri shavu zangu zina hipsi kidogo. Lakini hawa kama wameokotwa wallahi tena. Unaona tatizo ni Waislamu tuna roho mbaya, na roho mbaya yetu ni kwa sababu hatukushika maneno ya Allah na hatukushika suna za Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anamueleza Mtume atuambie sisi wafuasi wa Mtume Muhammad katika sura ya pili, hii ni Surat Bakara aya 120. Mwenyezi Mungu anasema hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswala mpaka mfate mila zao.
Hili nadhani tayari limeshakuwa limekamilika. Waja wa Allah sasa wanafuata mila za Manaswara na Mayahudi. Kwa hiyo hata hapa tunayoongea hapa, mimi nadhani kwa walio wengi tunatupa, wachache ndio wenye kushika. Ni Mtume. Watu wengi wako huko Barcelona, Manchester, Liverpool, na mtu akivunjika mchezaji wa Barcelona huko kafiri, basi anaumia Muislamu huko Mbagala. Hana la ugali hali, familia yake haisemi vizuri, mkewe siku hiyo hapati kwenye haki zake. Ukiuliza kavunjika mchezaji Ulaya. La ilaha illa Allah. Kama alivyosema shekhe, kuna aina ya uchizi. Uchizi wa mpira una sampo mbili. Japo mtanichukia, lakini mimi namwakilisha Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema sema kweli japo kweli inauma. Tumswalieni Mtume. Mcheza mpira uchizi wake yeye kupiga kelele bila kupigwa, kuwa na kichefuchefu wakati hana kichefuchefu. Jana tuliwasikia usiku, mpira ujue umeenda huko, wanangoja ukitoka huko kwenda huko, kalipa hela hapa haumii, ila kwenye majambo ya Allah ndo ana maumivu makubwa. Mimi nimesimamishwa hapa kwa dakika zangu zisizopungua 10 tu, tumswalieni Mtume. Na vile vile sio fundi sana wa kuongea, mimi huwa naongea machache zaidi. Hasa nawalenga kina mama, leo mmekusanyika. Maswala ya rusha roho jamani yaishe. Katika sura ya 38, hii ni sura Sadi, aya nambari ukinukuu 82, Mwenyezi Mungu sheitani anaahidi, nitawapoteza watoto wa adui yangu Adamu wote isipokuwa waja wako wale uliowasafisha, wale walioongoka. Hapa ndio nawaelezea sana wacheza mpira, kamari, drafti, pulo, sijui nini, maana maneno yote haya ni ya uongo, asikuyasema Mtume Muhammad. Mcheza draft anakuambia anapasua mshipa, aliyakuwa yeye sio daktari. Mcheza karata anakuambia anakula mavi, aliyakuwa yeye shekhe. Tena mpaka mwezi wa Ramadhani akawa nimekula mavi. Sasa unakulaje mavi na we shekhe? Swalini Bwana Mtume. Mwezi wa Ramadhani shekhe kala mavi. La ilaha illa Allah. Sidhani kama unaswaumu tena. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, niliangalia haya moja, anasema hizi kauli hizi mseme kauli thabiti hapa ulimwenguni mpaka kesho. Kwa hiyo hii kauli yako ya mavi, malaika wanaandika. Sura ya 13 aya 11. Mungu anasema na kila mtu kundi la malaika mbele yake na nyuma yake wanamlinda na kuyadhibiti anayeyafanya kwa amri ya. Amepasua mshipa, kalamavi. Mcheza bao anakwambia anasafiri huko pale pale, shati lake anakwambia natakata shati chafu, angalia humu lina wiki. Bwana Mtume. Waislamu, kwanza na utulivu, swalini Mtume. Mimi nawakilisha kwa sababu nina wakubwa hapa, nimesimama tu kizimbani hapa. Ukiitwa kama wewe ukisimama basi miguu chini inakuwa na jasho kwa hofu. Lakini mimi hapa nimekaa nikaa na Allah nijalie nisimame nisitetemeke hapa. Swali na Mtume. Waislamu, nimeombwa dhamana moja kwa sababu hivi kwa kweli tumekopa vyote tulivyochukua hivi tumevikopa. Na vile vile hawa walimu wa madrasa kwenye umoja wao tuwasaidieni. Na nazungumza haya mbele ya mashehe hawa, sina wasiwasi. Tumsaidie Bwana Mtume. Maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura ya pili aya 274 kwamba wale wanatoa mali zao usiku na mchana kwa dhahiri na shahidi. Kwa hiyo halina hofu hilo, halina hofu. Labda mazingira yenyewe, lakini tuna nia kuwastiri hawa katika maandalizi ya udhaifu, mapengo makubwa tunadaiwa. Basi na waombeni Waislamu haraka ili tuweze kustiri jambo hili. Mimi nadhani nimesimama hapa mbele yenu na hivi vipaza sauti wanasikia hawa mabwana wakubwa sio Waislamu. Swalieni Mtume. Mimi sina shida. Dini nishapelekwa Segerea. Segerea, wallahi askari wa kike Segerea ananiambia nimeinama, kachukua peni ananichokonoa huku labda na haya mambo yakoje? Lakini sababu ya dini tu, kwa sababu ya Allah nimekwenda Segerea. Swalieni. Sasa nawaombeni Waislamu, muda na mimi umeniacha niliyopewa.
Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa haraka haraka nimesimama hapa kwa lengo la kusoma risala kwa mgeni rasmi kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Risala ya Umoja wa Walimu wa Madrasa Mwanamtoti Kijiji na Mbagala Kuu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum. Taarifa fupi ya umoja wa madarisi zetu. Umoja wa madarisi zetu Mwanamtoti na Mbagala Kuu. Umoja wetu umeanzishwa mwaka 2009 ukiwa na madarisi tatu. Mpaka sasa una madrasa 8, alhamdulillah. Viongozi wa umoja huu ni hawa wafuatao: Mwenyekiti Abdul Shakur Muhammad Shomari, Katibu Ramadhani Ali Hamisi, Mweka Hazina Amiri Saidi Nyumba. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la umoja huu ni kwamba kwanza kabisa kuwa wamoja katika mambo yetu mbalimbali yahusuyo Uislamu, na lengo la pili kuunganisha madrasa zetu kuwa kitu kimoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuunganisha walimu wa madrasa pamoja na wanafunzi kuweza kutambuana, kuzalisha wanafunzi kwenda katika masomo ya juu, kudhibiti mianya ya kuhamahama ovyo kutoka madrasa moja kwenda nyingineyo. Mheshimiwa, kila penye mafanikio na matatizo yanakuwepo. Matatizo yaliyokuwepo ni kama ifuatavyo. Kwanza, ofisi ya kudumu hatuna. Pili, mishahara kadhalika hatuna. Tatu, vifaa vya kutendea kazi kadhalika hatuna. Maombi yetu ni kwamba mtukufu mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwanza kabisa uwe mlezi wa umoja huu wa walimu wetu wa madrasa. Pili, utusaidie kupata usajili wa umoja wetu. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwako wewe mgeni rasmi na waheshimiwa wote waliohudhuria. Tunakutakia kazi njema, wabillahi tawfiq. Na naomba kuwasilisha.
Naam, baada ya kusoma risala fupi, kifuatacho sasa ni pale mahalu shahidi ambazo tunapahitaji. Kwa hivi sasa mimi sina hadhi ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, lakini mwenyekiti wangu ambaye amenituma kazi hii ya kusimama hapa, Shehe Abdul Shakur Ibn Muhammad wa Shomari, chairman wangu huyu, namuomba mara moja aje kuweza kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Karibu Shehe.
Mimi nashukuru kwanza kwa umoja kunichagua kwa miongoni mwa watu ambaye nitakayemkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ni Sheikh wa mkoa Alhadi Musa Salum. Na kwa kutokana na muda sina ni cha kuendelea isipokuwa nasema kwamba Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh wetu wa mkoa, karibu sana, karibu sana tena karibu sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin as-sadiqin Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel. Amma ba'd, Mheshimiwa al-akhi Sheikh NURDEEN KISHKI, الداعي الكبير في بلدنا هذا, mashaikh mlihudhuria, mwenyekiti wa umoja wa walimu wa madrasa mlioandaa shughuli hii, na nyote kwa ujumla wenu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunipa taufiki ya kujumuika nanyi katika usiku ama jioni hii ya leo. Walillahi alhamdu. Katika mambo yaliyonifurahisha ni namna mlivyoitikia jambo hili, mmehudhuria kwa wingi kusikiliza da'wa, na hasa mliposikia kwamba Sheikh NURDEEN KISHKI atakuwepo hapa. Na walillahi alhamdu, nichukue fursa hii kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya ya da'wa ya kulingania umma wa Kiislamu ila alkhair na kadhalika. Nichukue fursa hii kuwashukuru ambao walioandaa mkutano wa namna hii. Kwa hakika muda umesonga sana. Ningeomba umoja huu ambao leo umetuandalia shughuli hii ujiamini, ujipange vyema kwa ajili ya kutumikia vijana wetu wa Kiislamu. Kwa hakika madrasa zetu zimeathirika kwa mambo mengi sana. Umoja kati ya walimu wa madrasa umekuwa ni ndoto katika maeneo mengi. Nidhamu katika madrasa hazipo. Mtoto anatoka madrasa hii anajiunga katika madrasa nyingine, mwalimu wa madrasa ile hamuulizi kwa nini amehama kule, badala yake anachekelea kwamba chuo kile kitakufa sasa hivi, watoto wote wanakuja kwangu. Kumekuwa na mahusiano ambayo si mazuri kati ya walimu na walimu, lakini umoja huu ambao ni wahdatul guzia, ni umoja wa walimu wa madarisi wa eneo hili, ni jambo jema sana kuwa na umoja wa namna hii ili kuona kwamba madrasa zetu zinakaa katika kiwango na namna inayotakiwa, na wengine nao waige mfano wa umoja huu ambao ulioundwa katika mitaa hii ya Mbagala hapa, njia ya ng'ombe ama Mwanamtoti. Sasa kwa muda umekwenda sana na Sheikh Nuruddin amezungumza mengi ambayo ningependa yabaki katika vichwa vyenu na tuyafanyie kazi, kwamba hayo ndiyo ambayo ya kuondoka nayo katika muhadhara wetu huu wa leo, ili kila mmoja anapotoka hapa akautumikia Uislamu kwa namna yake. Maana kila mmoja ana nafasi ya kuutumikia Uislamu kwa namna yake, kwa nguvu zako, kwa fikra zako, kwa mali zako. Kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa namna ya kuutumikia Uislamu huu. Kwa hiyo ni jambo jema kila mmoja akaona sasa anajipanga kwa ajili ya kutumikia dini yake. Na kikubwa yote haya yanaangaliwa ni kwa sababu ya makusudio ya maadili tu, kwamba tufike mahali kwamba tuwe na watoto ambao wana maadili mazuri. Maana maadili ndiyo kila kitu, na tunajua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'itha liyutammima makarima al-akhlaq, ametumwa ili aje kutimiza tabia njema. Na sisi kama Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimpa shahada ya waziwazi, akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizo nzuri. Kwa hiyo wafuasi wake tunatakiwa tusifike kwa maadili. Ajabu iliyoje leo ukiangalia katika upande wa maadili, Waislamu wengi unakuta ndio ambao wako nyuma kimaadili.
Ukienda kule kwa rafiki zangu mateja wale, ukikata mateja 10, basi 7 wana majina ya kina Hamisi na Mahmudu na Hasan. Ukisikia Kova kakamata jambazi 6, basi 4 wana majina ya Kiislamu. Ukienda mitaa ya Ohio kule, Bilcanas wapi, Leaders kule, ukikamata machangudoa wale 10, utakuta 6 na majina ya Kiislamu. Ni jambo la kusikitisha sana, ni jambo la kumwangusha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumwa kuja kufundisha maadili. Iweje basi wafuasi wake iwe tunaongoza katika mmomonyoko wa maadili? Ni lazima tulipiganie hili kuhakikisha kwamba wale ambao waliotoka katika maadili tuwarejeshe katika dini, tuwarejeshe katika maadili, tuwarejeshe katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amejieleza, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, kazi aliyokuja nayo ni kuja kutimiza tabia njema. Kwa hiyo basi watu wetu tuhakikishe kwamba wana tabia njema, wana maadili, tuwatoe kule waliko, tuwarejeshe katika mstari, ili tuwe na jamii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Ikhwani fillah, nirudi katika risala niliyosomewa hapa juu ya umoja huu, kwa sababu mimi ni mdau na pia ni maalimu wa madrasa. Tumetokea huko Sheikh Abdul Shakur, wote ni walimu wa madrasa, tumesomesha madaris kwa muda mwingi. Kwa hiyo wenzetu hawa tunapokezana kazi, sasa tumewaachia wao, si tumesogea mbele zaidi. Kwa hiyo tunawathamini sana, na ndio watu walio bora katika jamii hii. Khairun nasi fil mujtami' ni hawa walimu wa madrasa. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Leo nikiulizwa ni nani aliye mbora kati ya watu wenu, sitasema mheshimiwa waziri wala mbunge wala diwani, nitasema ni mwalimu wa Qur'an ndiye bora katika jamii. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuwathamini sana. Sasa kwa kujua hilo, niseme mchango wangu kwamba mimi insha Allahu Taala nitachangia upatikanaji wa ofisi. Nitatoa ofisi, nitawaambia ni wapi, na nitatoa vifaa vyote vinavyohusikana na ofisi ile, kwa maana ya meza, kwa maana ya viti, kwa maana ya kompyuta. Nitawezesha insha Allah ili walimu hawa wafanye kazi zao kisasa zaidi. Kwa hiyo na mengine ninafungua wazi kabisa milango ya ofisi yangu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya jumuiya hii. Milango iko wazi, tukutane, tubadilishane mawazo, yale yanayowezekana tutayafanya na tusiyoyaweza tutayapeleka mbele ili Allahu Taala yawezekane. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuupa nguvu Uislamu na Waislamu duniani kote. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill an-nifaqa wal munafiqin wa adhill al-kufra wal kafirin bi'izzatika wa qudratika innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Islam takbir. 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 Na lazima tuonekane Waislamu tupo na tunafanya nini. Shukran kwa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum kwa yale yote aliyoongea ayachukua, na pia shekhe wetu Sheikh NURDEEN KISHKI vile vile tunamshukrani pamoja na msafara wake mzima kwa kuweza kutuitia na kuweza kufanya hili. Tunasema mpaka hapa alipoongea mgeni wetu rasmi, shughuli hii itakuwa imefungwa rasmi. Bado tu kufunga, tunamuomba mzee Mkumba popote pale alipo aje kututilia fatha ili tuweze kufunga kwa dua. Tumefungua kwa dua na tufungue kwa dua. Mzee wetu Mkumba, Falyatafadhal, popote ulipo uje kutufungia kwa dua. Mzee wa tisa, au naona huyo anatiririka na anakuja mzee wetu.
Waombe njia.